Hivyo wanangu wakae kwa kupumzika, wasibuguziwe. Wakirudi shuleni wasifanye kazi, wapumzike. Maisha tuliyoteseka sisi, sitaki watoto wangu waishi hivyo. Ngojeni niwape story moja. Wakati fulani pale Mwadui alitokea, ilikuwa ni siku kuna sabato ya wageni. Akaambiwa binti moja, watu wakawa wameambiwa sasa andaeni kuku. Yule kuku akanyolewa vizuri, wakamwita binti moja anasoma hosteli pale. Yuko kama kidato, nafikiri kama sio kidato cha tatu, kidato cha nne. Wakamwambia binti, tunaomba utusaidie kupika huyu kuku. Unajua kilichotokea, yule kuku alichemshwa vile vile bila kupasuliwa. Pia hivyo huyu binti nyumbani hajawahi kufundishwa na mama yake ya kwamba kuku anapasuliwaje. Sasa unafikiria anajifunza nini? Ngoja niwaambie wazazi, jua yule binti unayekaa naye unalea mke wa mtu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Mke wa kiume ukimlea kinamna hiyo, unalea mume anayeenda kusimamia familia. Sasa wewe unayelea binti ambaye unajua ni mke wa mtu, wewe mama unashindwa kukaa naye kumfundisha malezi ya namna ya kutengeneza chakula, unasema sitaki mtoto wangu ateseke. Jua unatengeneza mgogoro mkubwa hapo baadaye kwenye familia. Ndio wale wanafika chumbani, ameolewa, anaambiwa tandika kitanda, kutandika tu kitanda. Yaani unashangaa masikio yamegeuka hivi, mara kimegeuka hivi. Yaani tu kutandika hata shuka hawezi. Maua yanapishana.